Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa hatujafanya maandalizi hayo, hatujafanya, na yani ni vitu vya ajabu sana. Mkitoka tu mnakamatwa, si ndio? Kama hivi labda ninyi waandishi, yani watu wakitaka kufanya mkutano kidogo wanakamatwa. Kwa nini mnafanya? Yani na hawa polisi sisi hatuwalaumu wao. You polisi wao, polisi ni mtu akwambia kamata, anakamata, anakuja kama wachia, anaachia. Huyu mweke chini, mfungie ndani, anamfungia ndani. Ndio kazi ya polisi. Ema wewe umefanya kwa mujibu wa sheria au umefanya tu kwa sababu ya nguvu ya ile nafasi ulionayo? Polisi wanafanya, si ndio? Kwa hiyo wananchi wanazidi kuathirika na watu wanakamatwa ndani wakifanya mikutano. Sasa huyu aliyetoa hiyo amri amefuata sheria kwa sheria gani? Ukianza kuuliza maswali polisi anasema si hatujui bwana, wewe fanya tu hivi. Sasa yani tunashindwa kuelewa ni nchi imeingia katika nchi inakuwa kama vile imekwama namna fulani. Nchi yote inataka kwenda kwa mawazo moja tu. Mtu akisema hivi mnafuata hivyo hivyo, akisema hivi wote mnaitikia. Sasa hii ina mwisho wake. Hii huko unawapeleka watu siko, watu walishachoka. Miaka ile ya nyuma nyinyi hamjazaliwa, mlikuwa watoto. Watu walipelekwa hivyo, waambie sasa nguo kaeni pale foleni, mnakaa foleni, si ndio? Watu wakawa wanavaa nguo kama wote wafungwa wa jela. Sasa huwezi kuwapeleka watu hivyo katika misingi hiyo. Na nyinyi wa vijana tukiwahadithia hayo mnakuwa muelewi, unaona ilikuwa lini? Lakini ilikuwa ilishakuwa, na ni sababu mkubwa ni ile ile ya Tanganyika kwamba sisi tulifanya dialogue na Mwingereza. Kwa dialogue tu akatuachia uhuru. Akitokea mtu akikwambia wewe kwamba tulipigana tukafanya hivi, ni muongo. Huyo mtu mzima mimi namwangalia, huyo mtu vipi? Ni kwamba tulikuwa tuna argue tu. Tuna argue na nini, na unajua mtu atawala anatisha kidogo, lakini watu walikuwa huru wanafanya siasa. Wakapewa nchi yao, tarehe ikafika, wakaambia sasa mtapata uhuru siku fulani. Wakapewa uhuru. Tulipopewa uhuru tukaenda tukafikia kupewa Jamhuri ya Tanganyika. Basi kulikuwa kuna vita. Mtu akituambia hapa kulikuwa vita ya uhuru, umuulize wapi? Burundi umuulize wapi? Kenya muulize wapi? Kila mahali Uganda hii umuulize wapi? Hakuna vita. Huko kulikuwa na Mau Mau na nini, ile ni mambo mengine. Sijui umeelewa, lakini vita kwamba hii ni vita tunapigania uhuru, hapana. Na hata Zambia, si ndio? Malawi ile, unaona hakuna uhuru wa vita. Vita ya Zimbabwe tu, kwa sababu yule alidefy, yule alikataa maamuzi ya jumuiya ya kimataifa, kwa sababu yale mambo yalishaandikwa. Ukisoma hapa kwenye vitabu walishaandika wazungu kwamba hawa watu nendeni mkawaangalie, kwenda kuwa angalia tu. Wakishafikia kwamba wameinuka, wanaelewa, wanapata wasomi, wanataka uhuru, mwape uhuru wa nchi yao. Na wazungu warudi kwao Uingereza, warudi kwao Ufaransa, warudi kwao wapi? Kwa hiyo wale walipofanya ile scramble, walifanya scramble kwa ajili ya partition, wakafanya partition ya nchi zile. Na nyinyi haya sio hamfundishwi. Wewe unakuwa tu unakwenda tu kama hivi. Sasa sisi tunakaa kimya. Lakini ujue hakuna utawala unaoenda moja kwa moja maisha yote. Na sio kusema tunangojea hivyo. Tuna harakati tunazozifanya za kuhakikisha kwamba tunapata uhuru wa kuongea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hali hiyo.
Na Mheshimiwa Rungwe, pengine utagombea urais?
Bado sana kujibu hilo.
Bado miaka miwili lakini hapa. Kila mmoja anasema masiku.
Miaka miwili sio kitu kidogo, sio kitu kidogo, sio kitu kikubwa sana. Miaka miwili, mbona ni kitu kirefu sana. Hiyo ni ngumu sana.
Ni ngumu kugombea au hauna bado?
Yani ni ngumu kujibu. Ni ngumu kujibu. Sababu sisi hatujui sasa hivi kama nitakuwa hai. Sijajua kama nitakuwa hai Au vipi?
Mungu ni mkubwa.
Na kama nitakuwa na afya ile ya kugombea mikiki mikiki haijulikani. Sasa je, kama tutakuwa tumeungana, nitajuaje kama nitachaguliwa mimi, kama jina la chama changu kitawekwa, itajulikana huko mbele. Kwa sababu sasa hivi kuungana ni lazima. Kuungana ni lazima. Unataka mtu hutaki, lazima.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.